Ni noma si noma? Munene ni noma si noma? Fire si fire? William Ruto ni fire si fire? Kindiki fire si fire? Wamunene fire si fire? Harambee!
Mimi nataka niseme jameni, na nataka tusikizane vizuri. Haya, tusikanilie. Mimi nataka niseme wale ambao walikuwa wanasema bursaries ya watoto wetu ati Sister Isha wakiingia mbunge wajue ya kwamba we are in marginalized community. Sisi ni watu ambao tumeteseka kwa miaka mingi jameni. Sisi ni watu hatuna kahawa, sisi ni watu hatuna majani chai, sisi ni watu hatuna maziwa, sisi ni watu hatuna makadamia, sisi ni watu hatuna avocado. Sisi tunaishi katika semi-arid area, na ile mmea sisi ambao tunategemea inaitwa mogoka, walikuwa katika wanahakikisha kwamba wanataka hiyo mogoka pia ifungwe. Sisi tukipanda mahindi, tukipanda maharagwe inakauka juu ya kiangazi. Kwa hivyo ile ambao sisi tunategemea watoto wetu wasome vizuri, wale ambao wako primary school, wale ambao wako secondary school, wale wako university school, I mean university student, na wale wengine, ni bursary ambao tumekuwa tunapatiana na tunahakikisha kwamba kila mtoto ambaye amefanya application anapata shilingi 8,000 kwa kila mtoto. Kama wewe mzazi uko na watoto 5, unaenda nyumbani na cheki zako 5. Kama uko na watoto 10, unaenda nyumbani na cheki 10. Kama wewe ni mtoto ambaye ako day secondary school, tunahakikisha ya kwamba muhula ya kwanza ulilipa 1,300, muhula ya pili ukalipa 1,300, lakini muhula hii ya tatu haulipi hata ndururu. Hiyo ndio wanataka wanyang'anye, wanataka mshinde mkuu umepanga laini kwao ili muombaombe, ili wasikie wakiwa matajiri, ili wasikie wakiwa watu wa nguvu na wakubwa. Yale mazuri ambao tumewafanyia wanataka kukuja kuhakikisha imeisha. Na ndiyo maana juzi wakasimama pale Chicago wakasema ati ya kwamba kitu ya kwanza watahakikisha wakiingia pale bungeni ni kumaliza maneno yenu ya Mbeere North ya bursaries. Shaitani ashindwe! Shaitani ashindwe! Basari iendelee isiendelee? Basari iendelee isiendelee? Wale wanasema basari isiendelee, niona mikono. Kama sio masomo jameni, tunataka watoto wetu wasome na bidii ili kesho yake wakuwe watu wakubwa katika Kenya yetu, katika nchi zile zingine za dunia. Na tunajua rais wa jamhuri, rais wa taifa ako na mpango ya kupeleka wale ambao wako na ujuzi katika nchi tofauti ili wapate kazi na wapate ajira na walete pesa katika nchi yetu ya Kenya. Hao watoto watapata kazi kule nchi za nje kama watakuwa wamesoma vizuri. Lazima tushikilie wazazi wale hawajiwezi kuhakikisha kwamba hakuna mtoto anaachwa nyuma katika masomo yake. Wanataka kuturudisha nyuma jameni, wanataka kuturudisha nyuma. Mutaitikia hiyo? Mutaitikia hiyo? Wacha nione tena wale wanasema bursaries jameni siendelee. Bursaries siendelee, siendelee. Na yale ambayo rais ametuamrisha tufanye ni kwamba lazima tufike katika mashule yetu, na sana sana mahali kama wewe ni waziri, kama wewe ni principal secretary, kama wewe ni CEO, mahali ulisomea your primary school. Kwa hivyo tumefika hapa Githipori Primary School Kwa amri ya Mheshimiwa Rais wa taifa yetu ya Kenya na yale ambao anaakishia kwamba serikali yake itafanya ni ile mpango ya kupanda miti 15 billion trees in the Republic of Kenya. Kwa hivyo tuko hapa kuunga mkono bidii na kujituma kwa Mheshimiwa Rais wa taifa kuhakikisha kwamba ile lengo ya serikali yake ya kuhakikisha tumepanda miti mpaka ifike 15 billion trees, tutahakikisha inafika. Na kila Mkenya yeyote kona yote ya Kenya ahakikishia kwamba anapanda mti. Juu jameni, climate change is a reality. Najua kuna viongozi wa dunia kona zingine wanasema climate change is a hoax. Ni vizuri niseme ya kwamba mimi nilianza maneno ya climate change in 2009 wakati nilianza kampuni ambayo inaitwa Carbon Mana Africa. Tukajiunga pamoja na kampuni nyingine ya kutoka huko Ufaransa, tukatengeneza kampuni inaitwa Climate Power. Hiyo kampuni ambayo inaitwa Climate Power ambayo imetupea miti ya kupanda hapa. Hiyo kampuni, I am the founder, which I founded in the year 2011. Hiyo kampuni kaajiri watu, tukakuwa na ofisi pale Kakwegore na mpaka saa hii. Na hiyo ofisi imeajiri vijana na hiyo kampuni ingali inaendelea. Kwa hivyo jameni, climate change is a reality. Mimi kama wakati nilikuwa nahusika sana hiyo maneno, nimetembea huko Madagascar, nimefanya kazi huko Malawi, nimefanya kazi huko South Africa, DRC na maneno yale ingine, implementing the climate change projects. And I know climate change is a reality. Vile sisi tulikuwa katika hii shule wakati tulikuwa tunasomea katika hii shule tukiwa class 1, class 2, class 4, hali vile hapa miti inaonekana hakukuwa namna hii. Hiyo wakati at least kulikuwa na miti kadhaa mingi na jua haikuwa inachapa vile inachapa kwa sasa. Tukienda hapa chini kulikuwa na mto. Saa hii hapa chini hakuna hiyo mto. Tukienda pale chini pande ile ingine mahali tunaita Eriale kulikuwa na mto. Saa hii hakuna hiyo mto. Nikielezea watoto ati siku moja tulikuwa tuna swim, tunaogelea. Inaitwa ndiale ya Kavio. Tulikuwa tunaogelea hapo, hawa watoto watasema tunawadanganya. Juu ilikauka na inakaa kama hapa kwa sasa. Kwa hivyo jameni, climate change is a reality, na ndio maana tunaunga mkono rais wa taifa ya Kenya katika kuhakikisha kwamba tunapanda miti na tunatunza mazingira yetu sisi zote. The Ministry of Public Service, Human Capital Development and Special Program inashirikiana pamoja with other ministries to ensure the goal of the government led by the president that the 15 billion trees, we are going to achieve them. That is a goal which we have to put effort as Kenyans, as ministries, as State Department, to ensure we achieve 15 billion trees so that we can make sure we will leave this country better for the young generation. Ili hawa watoto wakute nchi ambayo imekaa sawa sawa, nchi ambayo iko na maji, nchi ambayo iko na hewa safi, nchi ambayo iko na rutuba, nchi ambayo iko na chakula ya kutosha. Hiyo yote itapatikana kama tutaunga mkono Mheshimiwa Rais katika kupanda miti, na ametuita sisi zote tuhakikishe kwamba the 15 billion Trees as a goal, we are going to achieve it. Kwa hivyo hiyo ndio imetuleta hapa siku ya leo, na tunataka tumpongeze Rais wa Jamhuri kwa hiyo maono na kwa hiyo mafikra na kutuleta sisi sote pamoja kuhakikisha kwamba katika taifa yote ya Kenya siku ya leo ili ambayo tunazingatia ni kupanda miti, lakini isikuwe siku ya leo peke yake. Tupande miti kesho, kesho kutwa, siku ile ingine. Every day should be a tree planting day. That's the only way we can ensure we have a good country for the young children in the future. Si ndio hiyo jamani? Tutakubaliana tuunge rais mkono katika kupanda miti kabisa kabisa. Asante sana.
And they are very good for this area. Yes. So now, ukamwagilia maji.
Hapa kwetu tunaitanga musandra. Masandra.
Wa Gĩcũngũ.
And we used to have so many of these very good.
So mheshimiwa, go down, uweke chini nikuoneshe yangu. Weka kwa hii yangu, usiweke kabisa.
Nifungue.
Usafungua, iko na shimo.
Oh, iko na shimo.
You can demonstrate.
Okay.
Then, all right. So that is how we do trees here. We usually plant it during the dry season. We wait for the rains so that this tree will have, the sapling will have developed root hairs. So we are going to do this for every other tree so that even we give cheap labor for these ladies, the lady and the gentleman, to be able to go to class.
That's okay?
Okay. Now the tree wanastahili kwenda wapande kule.
Yes. Na afisa mmoja hapa. Yes, huyo ni waziri wa serikali ya Jamhuri ya Kenya ambaye anasimamia utumishi wa umma, Geoffrey Kiringe Waruku. Yes.
We do it. Yes. Asante waziri. Haya, mti yenu ndio hii mwaga na nani, shika ndoo pamoja. Tumpigie makofi basi.
Hafla ya kupanda miti.
Aboto, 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 aboto.